Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa wakati huu ambao ametupa kuweza kutafakari neno lake. Ni kuweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani na matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe hukuongoza, mwenyewe hukutetea na kukupigania katika maisha. Tufuate njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 20, tasoma 14 hadi 19. Mose alipeleka wajumbe kutoka Kadeshi kwa mfalme wa Edomu. Akamwambia, ndugu yako Israeli asema hivi, wewe wazijua taabu zote tulizozipata, jinsi babu zetu walivyokwenda Misri, ambako tuliishi kwa muda mrefu, na jinsi wa Misri walivyowatesa babu zetu, wakatutesa na sisi pia. Tulimlilia Mwenyezi Mungu, naye akakisikia kilio chetu, akatuletea malaika aliyetuondoa Misri. Sasa tuko hapa Kadeshi, mji unaopakana na nchi yako. Tafadhali uturuhusu tupite nchini mwako. Hatutakanyaga mashamba yenu wala yale ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima vyenu. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme na kwenda moja kwa moja bila kugeuka kulia au kushoto mpaka tutakapotoka katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu akamjibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kama ukipita, nitatoka na kukushambulia kwa upanga. Waisraeli wakamwambia, sisi tutafuata njia kuu. Kama sisi na mifugo yetu tukinywa maji yenu, tutalipa. Tunachoomba, tafadhali turuhusu tu tupite kwa miguu, wala hatutaki neno lolote lingine. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Tuta maintain highway, main road. Hatutatoka kwenye njia. Tutafuata barabara kuu ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tuko na jukumu la kufuata barabara kuu. Tutafuata barabara kuu. Tutafuata barabara kuu. Barabara kuu. Na hakuna cha kuangalia upande upande. Tazama mbele. Unapoanza safari yako, tazama mbele. Fuata barabara kuu, itakufikisha. Amen. Itakufikisha.
Ukifuata hizi barabara zingine ndogo ndogo hautafika. Wewe mng'ang'ana na barabara kuu. Unapong'ang'ana na barabara kuu, hiyo ndio itakufikisha. Barabara kuu ndio itakufikisha. Kwa hivyo kaifuate. Kwenye somo letu la leo, Mose alipeleka wajumbe kutoka Kadeshi kwa mfalme wa Edomu, akamwambia, ndugu yako Israeli asema hivi, wewe wazijua taabu zote tulizozipata. Unajua changamoto ambazo tulipitia. Unajua vitu ambazo zilikuwa zinafanyika katika maisha yetu. Jinsi babu zetu walivyokwenda Misri. Walipokwenda Misri waliishi maisha magumu, maisha ya taabu, maisha ya kuteswa, kunyanyaswa. Wakifanya kazi ni hivyo, hawapewi chochote, maisha yako tu hivyo. Wewe wajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tumepitia maisha tofauti magumu. Watu wanajua. Kwa vile wanajua, tunatarajia au unafikiria vile wanajua umepitia shida, wanaenda kusimama na wewe, wanaenda kukutetea, wanaenda kukusaidia. Au unafikiria wanaelewa situation yako. Unafikiria wanaelewa situation yako. Sio hivyo. Na sio watu wote watakuunga mkono kwenye safari yako ya ukombozi. Sio watu wote watakuunga mkono kwenye safari yako ya ukombozi. Hata kama wanajua umepitia mambo magumu, inakuwa vigumu sana watu kama hawa kusimama na wewe. Sasa Mose, tunajua yale ambao walipitia wakiwa utumwani na jinsi safari ni ngumu, lakini nitakana wapite mahali ili waendelee mbele vizuri, wafike kwa nchi ya ahadi. Wanaomba wapitie kwa nchi fulani.
Jinsi babu zetu walivyokwenda Misri ambako tuliishi kwa muda mrefu, na jinsi wa Misri walivyowatesa babu zetu, wakatutesa na sisi pia. Tulimlilia Mwenyezi Mungu, naye akakisikia kilio chetu, akatuletea malaika aliyetuondoa Misri. Tulikuwa na wakati mgumu, lakini tukamlilia Mwenyezi Mungu aliyetuma malaika wake waliotuondoa Misri. Namaanisha sasa utuonavyo sisi ni project yake Mwenyezi Mungu, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Imemgharimu Mwenyezi Mungu haya yote ndio tukafikia mahali ambapo tumefika sasa hivi. Tulimlilia Mwenyezi Mungu naye akakisikia kilio chetu, akatuletea malaika aliyetuondoa Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokuwa kwenye changamoto, tunapokuwa katika mikono za Wamisri, mikono za watesi, kuna jambo tu moja la kufanya: mulilie Mwenyezi Mungu. Mulilie Mwenyezi Mungu. Na Mungu akawatumia malaika akawaondoa Misri, akawaondoa utumwani. Kwa hivyo sisi ni watu ambao tuna mahali tunaenda. Sisi ni project ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha, mwenyewe ataikamilisha. Kwa hivyo turuhusu tupite hapa. Sasa tuko hapa Kadeshi, mji unaopakana na nchi yako. Tunataka tupite. Inakuanga vigumu sana watu kukupitishia vitu ili baadaye uende ubarikiwe. Walimlilia Mungu na Mungu akawatumia malaika akawaondoa kule. Kwenye changamoto zetu zote za maisha, wana Padre Pio, tukumbuke tu jambo moja, kumulilia Mwenyezi Mungu. Tafadhali turuhusu tupite nchini mwako. Kuna wakati hata watu wengine kupitia kwa mikono zao inafaa upate kazi, upate maendeleo fulani, upate baraka fulani, lakini hawatakubali, watazuia. Kupitia kwa connection zao inafaa upate kazi, inafaa uendelee, inafaa uwe mtu tofauti. Tunapita tu, tupitishe tu, tusaidie tupite. Yaani inakuwa vigumu sana watu kusaidia wenzao waweze kukutana na ndoto za maisha yao. Inakuwa vigumu sana. Watakukazia, hawatakusaidia. Walikataa.
Tafadhali turuhusu tupite tu nchini mwako. Watu wengi hawaruhusu watu wengine kupitia nchini mwao, kupitia kwa mikono zao, kupitia kwa kampuni yao, kupitia kwa jina lao, kupitia sijui nini. Hawaruhusu. Wanaona utafaidika sana. Tuko hapa karibu na nchi yako, tusaidie, tufanye nini? Tupite. Na hatutakanyaga mashamba yenu wala yale ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima vyenu. Ni kupita tu. Hatutaleta hasara, tupite tu. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Hatutahangaika na maisha yenu. Hatutahangaika na chochote ambacho ni chenyu. Sisi tunaendelea mbele. Sisi tunaendelea na safari yetu na kutazama na kufuata barabara kuu. Wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao tulikuwa tunaona kwamba huyu mtu anaweza akakusaidia ukafika mahali fulani na ako na huo uwezo, lakini wengi wao wanakataa. Hawawezi kukusaidia, hawawezi kubali upite ufike pale mbele. Watazuia. Hao watu wako tuko nao. Nisaidie tu kwa wakati huu, au niwezeshe tu nipite hivi. Wanakataa. Musa na timu yake wanasema tutaifuata barabara kuu ya mfalme na kwenda moja kwa moja bila kugeuka kulia au kushoto mpaka tutakapotoka katika nchi yako. Hatutajihusisha na chochote katika nchi yako.
Hatutaangalia kando. Tunafuata barabara kuu. Mimi na wewe tuko na jukumu la kufuata barabara kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tujifunze kufuata barabara kuu. Kwa vyovyote vile usitoke kwenye barabara kuu, hiyo ndio itakufikisha. Na barabara kuu ni nini? Ni maisha ya sala, maisha ya sakramenti, kuwa na imani kwa Kristo, kutojichanganya, maisha ya kusoma na kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kusimama na kazi ya Mungu, kupenda sakramenti ya kitubio, kushiriki katika misa takatifu. Tufuate barabara kuu. Tunaposimama na sadaka yako, unapofanya nini? Hiyo ni njia moja kufuata barabara kuu. Barabara kuu ifuatwe, na hakuna cha kuangalia kando. Tazama Mungu. Kristo anasema yeye ndio njia, yeye ndio uzima, yeye ndio ukweli. Mfuate Kristo. Unapomfuata Kristo anakuongoza, unapomfuata Kristo anakutetea. Mwana Padre Pio, mfuate Kristo, yeye ndio barabara kuu. Imani yako kwa Kristo ni barabara kuu. Maisha ya sala, unakuwa na novena zako, kufunga na kusali, inaonyesha wewe uko kwa barabara kuu, unafuata barabara kuu. Tufuate barabara kuu. Na pia tuwe aware, tujue kwamba sio watu wote watatusaidia kufika pale ambapo inatakana tufike. Watu wengine wanaona kwamba unawasumbua, hawakui tayari kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mfalme wa Edomu akamjibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kama ukipita nitatoka na kukushambulia kwa upanga. Tunaomba tu Mungu afungue njia. Tunaomba tu Mungu aweke mambo vizuri na tupe hiyo neema, hiyo neema ambayo tunahitaji ya kufuata barabara kuu. Wakati mwingine watu wanafuata hizi barabara ndogo ndogo, peti peti, vitu ndogo ndogo za kusumbua ambazo haziongezi value. Vitina, chuki, wivu. Umetoka kwa barabara kuu ya upendo. Shikilia na fuatilia ile barabara kuu ya upendo, ya amani, ya umoja, ya ushirikiano, ya mambo makubwa ya Mungu. Amen. Barabara kuu. Kwa hivyo usijihusishe na hizi barabara ndogo. Tazama tu barabara kuu. Fuata barabara kuu. Hata kama watu watakuzuia, wewe fuata barabara kuu, utafika. Watu wakukuzuia wako kwa sababu wanajua hapa mbele unaenda kubarikiwa sana, hapa mbele unaenda kuwa mshindi, unaenda kufika mahali ambapo utakuwa vizuri zaidi. Sasa utapata wanakuzuia. Hata wafanye nini? Ninawaalika wana Padre Pio, kwa pamoja tufuate barabara kuu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Neema ya kufuata barabara kuu. Tunaomba Mungu ukatujalie neema ya kufuata barabara kuu. Roho Mtakatifu akuwe ndani yetu. Roho Mtakatifu akatuimarisha. Roho Mtakatifu akatujenge. Roho Mtakatifu akatufungulie njia. Roho Mtakatifu akatuimarisha na kututia nguvu za kubaki kwenye barabara kuu. Wanaoinuka kutuzuia tusipite, kutuzuia tusipokee baraka, tusipokee mema kutoka Mwenyezi Mungu, naomba Mungu mwenyewe akapambane na wao. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Vishawishi za kututoa kwenye njia kuu, Mungu mwenyewe katuondolee. Tuondolee, katuondolee kabisa. Bariki wote ambao wanalisikiliza hili somo, bariki familia zao na wabariki pia katika mahitaji yao yote ya kila siku. Wajalie neema ya kufuata barabara kuu, njia kuu. Damu ya Yesu ifanye kazi na mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka. Mungu, kutana na mahitaji ya wote ambao wanasikiliza hili somo.
ya kimwili na kiroho. Kajibu maombi yao na akawajalia baraka katika mikononi mwao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili tubaki katika njia kuu. Pia endelea kutuombea ili wale ambao wanataka kutuzuia tusiweze kupita kwenye njia kuu wasiwe na mamlaka juu yetu, wasiwe na nguvu. Sisi tupite na tusonge mbele. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.